Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amefanya ziara ya kutembelea kituo cha kupoza umeme cha Chalinze kilichopo mkoa wa Pwani na kujionea maendeleo ya ujenzi wa mradi huo ambao umefikia asilimia 84.3 na unatarajiwa kukamilika ifikapo Desemba 31 mwaka 2023. Dr. Biteko amesema mara baada ya mradi huo kukamilika, kituo hicho kitakuwa na uwezo wa kupokea megawati 2115 kutoka katika bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere na kusambaza megawati 850 kwenye mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam na Pwani, na hii itasaidia kuimarisha hali ya upatikanaji wa umeme katika mikoa hiyo.
Kwa sasa kimeshafikia zaidi ya asilimia 84. Kwa hiyo tuna imani kufika Novemba mwishoni kitakuwa kimekamilika, kwenda Disemba kitakuwa commissioned, kitakuwa kimekabidhiwa tayari kwa ajili ya kupokea umeme kutoka Julius Nyerere. Na baada ya umeme huo kuwa umefika, basi changamoto ya umeme hii tunayoiona itakuwa imeisha kabisa. Lakini kama mnavyofahamu kwamba mkoa wa Pwani ni miongoni mwa mikoa ambayo inatumia umeme mwingi zaidi kwa sababu ni mkoa ulio kwenye pwani na viwanda vingi viko hapa. Ni kama taarifa nilizonazo, megawatts 132 zote za grid ya taifa zinatumika mkoa wa Pwani. Anayeongoza ni Dar es Salaam, ana zaidi ya megawatts 500. Kwa hiyo mtaona mikoa miwili tu, Pwani na Dar es Salaam, inachukua zaidi ya nusu ya umeme wote wa nchi. Na kwa hiyo lazima uwekezaji mkubwa ufanyike. Na hatuwezi kulikimbia hilo kwa sababu pia mahitaji ya umeme yanaendelea kuwa makubwa kila leo. Mnajua ukuaji wa miji unaongezeka, watu wanajenga viwanda, idadi ya watu inaongezeka, lakini shughuli za kiuchumi watu wameshajua mahitaji ya umeme sasa sio jambo la anasa, ni jambo la lazima kwenye uchumi wao. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunafanya juhudi kubwa ya kuleta umeme huu megawatts 2000, nataka niwahakikishieni kwamba inawezekana baada ya miaka si mingi mahitaji yakaongezeka zaidi. Kwa hiyo tunaendelea pamoja na hii, lakini vyanzo vingine tulivyonavyo na vyenyewe tunavifufua kwa kasi kubwa. Lazima tuwe na vyanzo vingine kutoka kwenye nishati jadidifu, renewables, umeme wa jua, upepo na kadhalika. Hii miradi lazima na yenyewe iende kwa kasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa fedha, anataka umeme. Unajua Mheshimiwa Rais anataka umeme, yani mikakati, michakato tuijue wenyewe, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Rais na Watanzania wanataka nini? Umeme. Na sisi tunasukuma Watanzania wapate umeme. Tunachoomba ni subira kidogo, hapa katikati tutakuwa na mambo ya kukamilisha, na nawapongeza sana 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 TANESCO, wamesimamia hili zoezi vizuri sana. Lakini mkandarasi Tibea amefanya kazi nzuri kama mnavyoona, wametuhakikishia wote tuko hapa kwamba itakapofika Novemba 30 kazi zote za msingi zitakuwa zimekamilika. Tutaanza testing labda mwezi mmoja, ikifika Disemba 30 basi shughuli zote zitakuwa zimekamilika, kituo kimekamilishwa, basi tubaki kukamilisha kule kwenye chanzo kuleta umeme kuleta hapa kwa ajili ya kuwapatia Watanzania.
Mambo mnaendelea nayo, muendelee nayo, na sisi kama tuko Chalinze hapa, lolote lile tushirikishane. Tushirikishane kwa sababu mwisho wa siku sisi ndio kimbilio lenu la kwanza. Kwenda mpaka TANESCO makao makuu wakina Bwana Mwaiki ni mbali sana. Hii inaacha alama nyingine ya kiongozi anayetambua shida za watu. Maana shida za watu unaweza kuwa kiongozi alafu usizielewe vizuri au ukawaachia watu wakaamua kufanya wanavyotaka. Lakini hii ni ushahidi kutosha kwamba rais wetu ameendelea kuwa msikivu na ameendelea kuwa kimbilio la Watanzania pale panapotokea matatizo, na hii ni umoja ya uthibitisho wa jambo hilo.